Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Baada ya timu ya Yanga kuondolewa katika michuano ile ya kombe la FA Cup ama Azam Sports Federation Cup na timu ya Singida United katika uwanja wa Namfua huko mkoani Singida, sasa imeondoka rasmi katika mkoa huo na kuelekea mkoani Morogoro kwenda kuweka kambi kwa ajili ya kujiunga na michuano ya shirikisho barani Afrika ambapo itapambana na timu ya Wolayta Dicha ya Ethiopia. Timu hiyo imeweka kambi yake katika mkoa wa Morogoro chini ya kocha mkuu wa Yanga George Lwandamina baada ya kuondoshwa katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho. Lakini hata hivyo, timu hiyo imeweza kupata pigo kubwa ambapo itakosa wachezaji wake muhimu ambao ni chachu kabisa matokeo katika klabu hiyo ya Yanga. Wachezaji hao ambao walipata kadi za njano katika michuano iliyopita ya kombe la CAF Champions League ni barua kutoka CAF ikiwakumbusha kuwa wachezaji wafuatao wataukosa mchezo huo kutokana na kadi zao za njano, ambao wachezaji hao ni wachezaji wanne wa Yanga ambao ni Kevin Patrick Yondani, Obrey Chirwa, Juma Saidi Juma Makapu na Papi Kabamba Tshishimbi. Wote wachezaji hawa wanne wataukosa mchezo huo wa Wolayta Dicha utakaochezwa nyumbani. Ikumbuke wachezaji hawa wanne ni wachezaji muhimu sana katika kikosi cha kwanza cha Yanga ambao ndio wanaleta chachu kubwa ya ushindi katika klabu hiyo. Hivyo kumkosa Papi Kabamba Tshishimbi, Obrey Chirwa na Kevin Yondani katika eneo la ukuta pale, hili ni pigo kubwa sana kwa upande wa Yanga. Wakati huo huo, Wolayta Dicha wanatarajiwa kutua siku ya leo Jumatano katika uwanja wa ndege wa Dar es Salaam kwa kutumia shirika lao la ndege la Ethiopian Airlines. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli hii na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapodondosha video mpya uweze kuipata. Asante sana.